Tumekuwa kimya kwa muda mrefu sana, hatukuweza kurusha vipindi kama hivi kwa kutokana na mambo yasiyozuilika. Lakini sasa tumerudi tena na tunaweza kurusha kama hivi. Ni mwendo wa kupata masomo tu katika chaneli yenu. Nashukuru Mungu tu wazima. Hebu twende tujifunze, tuone mtunzaji wa kuku inatakiwa aweje bandani. Sio kwamba wamiliki anaweza akawa anamiliki lakini si mtunzaji wa kuku, akawa amemwajiri kijana kwa ajili ya kufuga, ya kutunza kuku wake. Sasa mtu huyu ndio tunaenda kwenda kuzungumzia. Mtunzaji wa kuku huyu ndiye mtu muhimu zaidi kwenye makuzi ya kuku kuliko hata mmiliki mwenyewe wa mradi. Asipotekeleza majukumu yake ipasavyo, hela ya mmiliki inakuwa imepotea bure. Mtunzaji wa kuku, kwanza, wewe kama mmiliki unatakiwa kumfanya mtunzaji awe kama sehemu ya mradi, naye ajione hatakiwi kutumikishwa ili aifurahie kazi yake. Lakini jambo lingine, mtunzaji wa kuku hapaswi kukaripiwa kila anapokosea. Anatakiwa kuelezwa kwa upole ili ajue nini amekosea, afanye nini kwa ajili ya kuboresha mradi wako. Mtunzaji wa kuku pia ndiye haswa anaeleza, niseme anayetekeleza maagizo yote ambayo mmiliki anakuwa amempa. Ndiye mtu anayefanya usafi, anayewapa dawa kuku, anayelisha, anayehakikisha joto la chumba cha kuku liko sawa na sawia. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana katika ufugaji wa kuku, hivyo hapaswi kubezwa kama tunavyofanya sisi baadhi ya watu. Mtunzaji wa kuku pia ndiye mtu sahihi zaidi kuhudhuria semina na mafunzo mbalimbali ya kuku kuliko hata mmiliki mwenyewe, kwani atafahamu umuhimu wa kila kitu, kwa nini kinafanyika na akitekeleze na gani. Utaona matokeo hivyo kama mtunzaji huyo wa kuku atapata elimu kama hiyo au semina kama hizo. Pia mtunzaji wa kuku akikaripiwa au kufokewa kila mara, anahisi kutengwa na kunyanyaswa, na atatekeleza majukumu ukiwepo, ila ukiondoka atataka kulipiza kisasi kupitia kuku wako, na utapata hasara usiyojua inatoka wapi.